Shalom, shalom wana wa Mungu. Leo nakujia na kitu kinachosema kwamba uponyaji usiodumu. Nini chanzo cha uponyaji usiodumu? Je, katika hili au wahubiri walaumiwe au wasilaumiwe? Biblia inasema sisi je, tutapataje kupona? Tutapataje kupona? Tutapataje kupona? Najua hili andiko sio geni kwa wahubiri wengi na wasoma Biblia. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Jibu la haraka haraka ni kwamba hakuna uponyaji pasipo wokovu. Watu wengi ndio maana wamekuwa wanaombewa, wanaombewa kwa manabii, wanaombewa kwa mitume, wanaombewa kila mahali, wanakanyaga maji, wanakanyaga mafuta, wanafanya kila kitu. Ni ukweli kwa pale wanapona, wanapona kabisa, wanapona na wanashuhudia, tumepona, tumekunya chura, tumefanya hivi, tumetoa nyoka, tumefanya hivi, vinaonekana live. Ni ukweli, ile nguvu imewaponya. Lakini unashangaa kesho tena mtu huyo huyo yuko mkutano mwingine, anakanyaga mafuta, anakanyaga maji, anafanya hivi, anaombewa tena, ana mapepo, ana majini, bado hali ni mbaya. Bado pale anashuhudia, nimefunguliwa, nimepona. Baada tena ya wiki mbili mnashangaa tena huyu kwenye sehemu nyingine tena yuko pale anaendelea tena, hali ni mbaya. Tumlaumu nani katika hili? Maana kibibilia huwezi kupona pasipo wokovu. Mwanamke mmoja Yesu alimponya kwenye hekalu, akamwambia beba godoro lako uondoke. Pale pale alipona. Na huu ndio uponyaji mwingi watu wanao. Pale pale alipona, pale pale alipona. Akabeba godoro akaondoka, akashuhudia matendo makuu ya Mungu kwamba amepona, kwamba amefunguliwa, na ni kweli pale pale alipona. Lakini baadaye Yesu akamwambia, walipokutana kwa mara nyingine, Yesu akamwambia, angalia umekuwa mzima. Na hiki ndicho watu wamekikosa. Angalia umekuwa mzima, usije ukatenda dhambi tena, yakakupata yaliyo makubwa kuliko haya. Watu wengi wanaombewa wanapona, wanatumia vifaa vya upako wanapona, kwa wale ambao wanavitumia, wanashuhudia madhabahuni, nimepona, vitu vimetoka, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Lakini tunashangaa baada ya muda mfupi matatizo yamerudi. Kwa hiyo imekuwa ni wale wale wanazunguka na kushuhudia, wanadondoka mapepo, hawaponi, wanafunguliwa na kufungwa, wanafunguliwa na kufungwa, wanafunguliwa na kufungwa. Ni kwa sababu moja tu, wameukosa wokovu. Nafundisha uponyaji usiodumu, uponyaji wa paracetamol. Mtu kama anaumwa na kichwa, mtu kama anaumwa na malaria, mtu kama ana magonjwa sugu, wanampa paracetamol. Si kwamba amepona, wanampa atulize maumivu. Kuna uponyaji, kuna miujiza mingi sana ya kutuliza maumivu ambayo ule uponyaji haudumu kwa wale watu ambao wametendewa, haukai, haudumu. Tatizo ni nini? Wokovu umekosekana. Mwisho mtu anakuwa akizunguka, anaombewa, anapona, kesho anarudi tena, analeta ndugu zake wote, wanafika pale, wanaombewa, wanapona, siku mbili tatu mbele hali ni mbaya tena, anakusanya tena ndugu zake, wanakwenda tena wote na ukoo mzima, wanaombewa, wanafunguliwa, wanatapika, wanapona. Baada ya pale tena, baada ya miezi miwili ni wagonjwa tena vile vile. Si kwamba mtumishi ana tatizo, si kwamba pale hawakupona, sio kwamba mtumishi hakuwaombea. Kuna kitu labda alikisahau kuambia hivi, huu uponyaji mmeupokea, ili uweze kudumu juu yenu ni lazima muokoke. Ni lazima mkae na Mungu ndani, maana Mungu ndiye amewaponya. Akikaa ndani yenu huu ugonjwa hautarudi tena. Lakini mkikaa wenyewe mkamwacha Mungu hapa madhabahuni, mkaondoka, mkaenda kuishi maisha yenu, huyu adui atarudi tena. Yesu amesema wazi, pepa mtokapo mtu, ndiyo pepa ametoka. Hatukatai, umepiga pawa, pepa ametoka, amepiga kelele, amesema naungua, mtumishi na kuona, Mtumishi nakujua, ninaungua mtumishi, ninaungua. Ametoka yule pepo, mtu amefunguliwa, amekuwa huru, anashuhudia, jamani, nilikuwa kichaa, nilikuwa na mapepo, pepo la madeni, pepo la magonjwa yameniachia, nashukuru Mungu. Lakini baada ya siku mbili anashangaa ile hali inamrudia. For what? Yesu anasema wazi kwamba pepo amtokapo mtu, pepo amtokapo mtu, huenda akitafuta mahali pa kukaa, akipakosa huleta wengine saba wakamrudia. Tatizo sio la mtumishi aliyemwombea mtu, mtumishi aliomba na pepo alitoka. Tatizo ni huyu mtu amekosa ulinzi, amekosa kinga ili adui asirudi tena. Kwa hiyo mapepo yale yanajikusanya, yanarudi tena, kwa sababu huyu mtu hana ulinzi. Ndio unaitwa uponyaji usiodumu. Kwa hiyo mtu huyu mwisho anajikuta amekuwa mwana maombezi, mwana kuombewa. Kwa hiyo yeye kila mkutano ulipo, kila mtu mahali alipo anajikusanya hapo, anatolewa mapepo. Mkutano ujao mwezi ujao anatolewa mapepo. Mkutano ujao mwezi ujao ana mapepo. Yaani hawaponi moja kwa moja. Mimi mwaka wa 2000 nilipompokea Yesu, nilikuwa na ugonjwa fulani, Yesu aliniponya mpaka na leo. Maana baada ya kupona nilidumu kwenye wokovu. Watu wengi wanaikimbilia mikate lakini hawamtaki mwenye kutoa mikate. Leo nakufungua kwa jina la Yesu. Unataka kudumu kwenye uzima, kwenye uponyaji, usiwe na mapepo tena, usianguke mapepo tena, usiwe na majini tena. Na kushauri baada ya kuombewa, baada ya kupona, okoka. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Mungu mwenyewe na pili ukathibitika kwa wale waliosikia? Huwezi kupona, huwezi kupona, huwezi kupona pasipo wokovu. Huwezi. Utapata nafuu, utapata uponyaji mwezi mmoja, wa miezi miwili. Sasa mtumishi aliniombeaga kikapotea, mbona sasa hivi kimerudi? Mimi kuna watu nimewaombea hapa, wengi walikuwa na magonjwa magumu, wengi walikuwa na mavimbe, wengi walikuwa na makensa, wengi magonjwa fulani, nimewaombea wakapona, na ni moja kwa moja, miaka inaenda na kurudi. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kupona walikaa kwenye wokovu. Mtu atoka kwenye dini yake, akuja anaombewa, anapona, arudi kwenye dini yake. Tumekuwa kama watumishi sisi watu wa kuondoa magonjwa, mtu atafuta tena anamrudia tena. Lakini wale wote ambao niliwaombea wakatulia, wakakaa kwenye imani, wakabadilika, wamepona mazima. Kuna uhusiano mkubwa kati ya uponyaji na wokovu, na kuna uhusiano mkubwa kati ya ugonjwa na dhambi. Mungu akubariki. Tafakari haya na urekebike. Amen.